Sababu mgogoro ulishakuja mbele yangu, tukawa tumeutatua, tukaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa kabla yako, tukamaliza, tukamtafuta mpaka yule aliyekuwa anamiliki kampuni, tena chini ya uangalizi wa vyombo vyetu vya usalama, tukamweka ndani siku mbili, tukakubaliana vyombo vyote kwamba tumalize mgogoro. Idara ya kazi walikuwepo, NSSF walikuwepo. Nilikuwa na mkuu wa mkoa siku hiyo alitoa maelekezo na mimi nilitoa maelekezo. Sasa kwa kuwa sina taarifa waliishia wapi, ili niweze kutenda vizuri tena na nianze kulifungua tena shauri upya, pengine wangetupa maelezo walikwama wapi, kwa sababu mkuu wa mkoa alishatoa maelekezo kwamba kila mtu atimize wajibu wake, NSSF atimize wajibu wake, idara ya kazi watimize wajibu wake, na tukawa tumemaliza siku hiyo ule mgogoro tukaufunga. Naomba tusipate maelezo kwamba walikwama wapi.
Ni kutoa amri ya utekelezaji kwa madai ya mishahara yaliyokuwepo kwa kipindi kile, ambao kwa bahati nzuri katika kikao kile yalilipwa, lakini pia ilikuwa kwa habari ya mikataba. Kwa sasa kwa malalamiko haya ambayo wanayazungumzia saizi ya milioni 24 ni mishahara ya miezi miwili waliyaleta kwetu. Kama nilivyotoa taarifa katika kikao kilichopita cha tarehe 18, tukaandaa amri ya utekelezaji nyingine ambayo baada ya muda wa siku 30 kukamilika mwajiri alikuwa hajalipa. Kwa hiyo tuliisajili mahakamani tarehe 25 mwezi wa 8. Tunasubiri kupangiwa tarehe kwa ajili ya kukazia hiyo amri ya utekelezaji Mahakama Kuu.
2017 mpaka leo miaka 6. Si kama hivi. Haya, waajiri wanatimiza majukumu yao, na kila tukikaa kwenye Mei Mosi tunaongelea mambo hayo.
Ndio mkuu.
Na nyie ndo mko kazi yenu hii, miaka 6 hamfuatilia haya mambo mpaka hao wanakuwa na malimbikizo haya. Wajibu wenu nini sasa na mnatimizaje majukumu yenu?
Ni kweli mkoa, na tayari hatua zimeshachukuliwa ikiwemo pamoja na kujenga deni la mwajiri, na tayari ana deni la milioni 70 kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2019 mpaka 2023, na tayari huyo mwajiri alishapelekwa mahakamani, na hata tume iliyopita juzi ya DCI pamoja na TAKUKURU na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwajiri amechukuliwa hatua.
Mlikuwa mna
Kwa hiyo liko katika utekelezaji, bado ripoti yake haijatoka mpaka sasa kwa sababu tunasubiri ripoti ya tume, lakini ameshachukuliwa hatua zote,
Kwa hiyo hatua ni pamoja na kupelekwa mahakamani au kwenye hiyo tume.
ameshapelekwa mahakamani na pia tume imeshamweka ndani mwajiri kwa siku 2 na ameruhusiwa kwa commitment ambayo tunasubiri kutoka kwenye hiyo tume, lakini deni analo tayari liko active na wenyewe wanajua shilingi milioni 70 kwa kipindi cha ukaguzi kuanzia mwaka 2019 mpaka 2023 mwezi wa pili.
Na umesema kwa milioni 70, hapa ni milioni 88,828,000.
Ndio.
Kuna mtu kaongezeka au inakuwaje?
Kwa sababu waajiri wanatusumbua wakati mwingine kupata payroll ili kuweza kutengeneza deni la waajiriwa. Kwa hiyo kwa ukaguzi wa mwisho uliofanyika mwezi wa 3 mwaka huu ndio tumefikia naye milioni 70. Kwa hiyo kadri tunapopata payroll zile za wafanyakazi ndio tunaweza kujua actual deni la mwajiri.
Maelekezo yangu hapa nimeelekeza DC, mkurugenzi, NSSF na idara ya kazi washughulikie jambo hili kwa pamoja.
Tumeyapokea.
Hii kopi uipate.
Ndio.
Sasa hapa kuna jambo la NSSF liko mahakamani. Tufanyaje? Mna kwa ajili ya kitu gani? Ni nani? Escrow account au?
Hapana.
Mpaka mahakama itakapoamua.
Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi tunachokitegemea kutoka kwa waajiri ni kufile mapema tupate orodha ya wafanyakazi.
Kwa mfano Ijumaa, hela Ijumaa ndo kesho tuko kwenye ziara.
Ndio. Ndio.
Hela ikatoka Jumatatu.
Ndio.
Ile hela inaenda kufanya nini kama mko mahakamani?
Tukipata hiyo hela, maana tayari tuna deni la wafanyakazi, na kila mfanyakazi tayari anajua ameanza kazi muda mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Kwa hiyo kwa hicho kipindi deni lile tunavyolijenga, mwajiri akilipa tunakwenda kugawa.
Kama mfanyakazi A,
Nisaidieni kwa sababu kile nilichokuwa ninaruru mara ya kwanza naona kinaenda kuwa tofauti.
ndio ndio
Swala liko mahakamani.
ndio
Nataka nini?
Alafu pia mheshimiwa anaposema kwamba kesi yetu iko mahakamani, sisi hatuelewi chochote mpaka sasa hivi kwamba hiyo kesi yetu iko mahakamani, hatujui mpaka leo hii. Kwa sababu sisi tukimuuliza mkurugenzi wetu anatuambia pesa zenu ziko kwa mkuu wa mkoa anapotuambia.
mkoa.
Ndio.
Sisi hatuna tajiri, anatakiwa alipe kwa wakati. Mpaka tunafika huku, manake mwajiri huyu ni msumbufu. Hii tume iliyopita juzi ya DCI pamoja na TAKUKURU na waziri mkuu imeshafanya kazi yake na hata nakala ipo kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingilia mamlaka hii tume. Na ninavyokuambia mwajiri alikamatwa na kuwekwa ndani. Kwa hiyo sisi tunayoyaomba kwa waajiri watimize wajibu wao na sisi tuwalipe wanachama kwa wakati. Kubwa ndio tunaloiomba.
Taratibu. Haya, tunaongelea hela milioni 30 ya kwake na milioni 50
Sisi kama NSSF mkuu tunadai milioni 70.
zinapelekwa sasa. Nyie NSSF mnazipata ziwekwe kwenye akaunti yenu.
Kawaida akishalipa tukate risiti, tubaki na kopi yetu, mwajiri abaki na kopi yake. Baada ya hapo tunafanya distribution ya ile michango inaingia kwa wanachama husika.
Haya, sasa wewe nikupe dai hela zao, na akitamka hela zao maana yake ni milioni 111.
Ndio mheshimiwa.
Kuna makelele, kuna maeneo mengi tumechukua hatua, tulimweka ndani masaa hivi, swala liko mahakamani, wale wanasema aliko mahakamani, sio kila kitu. Sasa kwa mfano wewe sasa toa maelekezo wewe sasa, hii hela hawa wanaipataje? Na milioni 50 jiji wanamlipa, utaratibu uwe ni upi na utekelezaji wake wa watu hawa kupata hela ukoje kwa mujibu wa sheria na taratibu zenu?
Nashukuru. Nashukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Aha.
Kwa kuwa tume bado haijawasilisha ripoti, ningeshauri tusubiri kwa sababu ile ni mamlaka ambayo iko kihalali na imeshachukua hatua. Kwa hiyo nashindwa kuingilia maamuzi yao ile tume.
Na tume mpaka mikaji ni akina nani kama hawa hawana taarifa?
Walalamikaji ni wafanyakazi ambao kwetu sisi tunawatambua kama wanachama. Basi tunazo kumbukumbu za hao wanachama. Kwa hiyo sisi upande wetu tumetimiza jukumu kwa kuweza kuzalisha deni lao na sisi kupata tozo yetu.
Kwa hiyo mpatisho kwanza,
Ndio, ndio. Hapana, sina maana ya kusitisha.
analizilipia wapi? Kwa nani? Kama nyie utaratibu hawa pesa wanazipata kupitia kwenu, sio kwa mwajiri hizo za NSSF, si ndio?
Ndio. Uko sahihi kabisa.
Sasa unampelekaje tena mwajiri hela? Maana si alipe hela ya mshahara tu. Sasa kama ana milioni 30 ya mishahara, kwa nini asiwalipe hiyo mishahara ambayo ni milioni 24? Alafu maelekezo mengine, hela nyingine yote iende NSSF, kwa sababu hawa hawawezi kulipwa mkononi NSSF, na wao sio jukumu la mwajiri.
Ndio.
Mwajiri anatakiwa awasilishe michango NSSF, nyie ndio mnaojua taratibu za kulipa watu.
Ndio mheshimiwa.
Kwa nini utoe maelekezo hayo sasa? Na unatoa ushauri tu.
Basi natoa maelekezo mkuu wa mkoa nikae kwenye kiti chake alafu nitoe maelekezo.
Kwa sababu kama milioni 30 zipo na ni wajibu wa mwajiri kulipa mishahara anaodaiwa, si mwajiri atekeleze wajibu alipe hiyo mishahara na zile.
Ndio. Ndio.